Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutupa afya njema na hatimaye tumeweza kushiriki semina hii muhimu kwetu sisi UWT. Na tunaishukuru sana kamati yetu ya Katiba na Sheria ambayo imeandaa semina hii kwa lengo la kutupa uwezo sisi, kutujengea uwezo sisi kamati ya utekelezaji ambayo ni kamati inayofanya shughuli za kila siku ndani ya jumuiya yetu, tupate uelewa juu ya masuala mazima ya kijinsia. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, chaguzi za serikali za mitaa, chaguzi za vitongoji, vijiji, lakini tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo tumejikuta kwamba ni lazima tupate mafunzo na maelekezo mazuri ambayo yanaweza kutusaidia sisi kwenda kuwaelimisha wanawake wenzetu wengine ili waweze kujua kwamba kwanza kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, lakini watambue kwamba wana wajibu na wao kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali ambazo zitatangazwa hapo baadaye. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama kamati ya utekelezaji kutoka kwenda kuwahabarisha wanawake, kuwahamasisha na hatimaye kuwasimamia na kuwasaidia wale wote ambao watakuwa wamegombea kuhakikisha kwamba wanashinda. Na safari hii tumejipanga. Tumejipanga kwa sababu kwanza kabisa tunaye rais mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lazima tumuunge mkono, lazima tuende naye sambamba, na ni wakati mwafaka sasa. Tunaye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia na tuna kila sababu ya kwenda kuwaambia wanawake wenzetu, kutia msukumo kwamba ni wakati wetu sasa wa kujitokeza kuhakikisha kwamba kila mwanamke mwenye uwezo wa kuweza kugombea nafasi hizi anajitokeza. Kwa hiyo haya ndio mambo makubwa ambayo tunakusudia. Lakini katika semina hii tunaiomba hii kamati, kama nilivyosema kwenye ufunguzi wangu, tunaiomba kamati yetu hii kwa sababu tumekwenda kwenye ziara zetu huko kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye kata, tumekutana na changamoto nyingi zinazowahusu wanawake, changamoto nyingi ambazo zinahitaji utaalamu wa kisheria. Kwa hiyo tunawaomba wenzetu hawa kwamba sisi tunaanzisha kitengo cha kisheria pale ofisi yetu ya makao makuu, ili wanawake wale wanaopata matatizo na changamoto walizonazo ambazo tunazikuta huko, basi waweze kusaidiwa kisheria. Kwa hiyo hii kamati itafanya kazi hiyo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Zainabu Katimba ambaye ndio mwenyekiti wa hiyo kamati pamoja na jopo lake la kamati ambao wote karibu wote ni wanasheria wajumbe wake. Kwa hiyo tunakusudia kuyafanya hayo, na sisi ndio kimbilio, UWT ndio kimbilio la wanawake wote. Ni lazima tusimame tuhakikishe kwamba tunawasaidia wanawake wenzetu katika matatizo na changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili. Tumeona tuanzishe kwanza kitengo kijiimarishe hapa makao makuu, halafu tutakwenda kwenye mikoa, kwa sababu tunao wanawake, vijana wanawake ambao wamesoma, wanasheria. Tunakusudia baada ya kuwa tumekijenga hapa makao makuu, tunategemea sasa kuwatafuta vijana wanasheria waliosoma ambao hawana kazi, lakini ni wanachama wa UWT, wanapenda kusaidia jamii. Hao nao tutatengeneza sasa kwenye mikoa kuhakikisha kwamba nako huko kwenye mikoa watakuwepo ili kuweza kusogeza huduma karibu. Tutahakikisha mikoani nako tunaweka wanasheria. Lakini kadiri itakavyokuwa tunakwenda, tutaweza tukashusha mpaka kwenye mawilaya. Kwa sababu UWT sisi iko mpaka kwenye wilaya, iko mpaka kwenye kata, iko mpaka kwenye tawi. Kwa hiyo kadiri tutakavyokuwa tunakwenda, basi ndivyo tutakavyokuwa tunafanya marekebisho na uboreshaji hadi kufikia kwamba wanawake wanafikiwa huko vijijini. Lakini hili la uchaguzi kama unavyosema ni kweli kabisa kwamba hata sasa viongozi tulio nao kwenye vitongoji na vijiji na mitaa, wanawake ni wachache sana. Na ndio maana tumeamua sasa, tunasema si tutatoka. Kamati yetu ya utekelezaji tunaanza kikao chetu kesho baada ya mafunzo haya. Tuna kikao, tunakaa na kuweka mikakati yetu na ili tuweze kutoka tena. Tutaitisha baraza ambalo tunakusudia kulifanya Mwanza. Baraza ambalo linaitisha viongozi kutoka mikoa yote, mwenyekiti, katibu na mjumbe mmoja wa baraza. Tunawaita na wenyewe twende tukawape mafunzo haya ambayo tumeyapata sisi, waelewe, halafu tushuke sasa, kwa sababu muda wa uchaguzi bado. Tushuke twende huko kwenye mawilaya, tushuke twende kwenye kata, kwenye matawi, kwenda kuwahabarisha wanawake wenzetu. Safari hii tunasema atakufa mtu.
Anakufa mtu. Lazima tuhakikishe wanawake wanakuwa wengi kwenye uongozi wa serikali za wenyekiti wa kitongoji, wenyekiti wa vijiji, wenyekiti wa mtaa. Na nakishukuru Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimeboresha kwenye kanuni zake kwamba ile nafasi zamani walikuwa huko nyuma iliondolewa kwamba mwanamke akiwa na nafasi mbili basi haruhusiwi kugombea nafasi nyingine. Midamu imeruhusu, na tunajua kuna wanawake wengine wenye uwezo wa kuweza kushika hata nafasi mbili huko kwenye chini. Kwa mfano mwenyekiti wetu wa kata kama ana uwezo wa UWT, ana uwezo wa kugombea mwenyekiti wa kijiji, kwa nini asigombee? Atagombea hata kama ni mwenyekiti wa kata wa UWT. Kama mwenyekiti wa tawi ana uwezo wa kugombea mwenyekiti wa kitongoji, ni lazima sisi tutamteua agombee kwa sababu ana uwezo. Midamu amekuwa ana uwezo wa kuongoza pale kwenye tawi, ana uwezo wa kuongoza pale kwenye kata, kwa nini asiwe mwenyekiti wa kijiji? Kwa nini asiwe mwenyekiti wa kitongoji? Kwa hiyo tunakwenda kuwahamasisha, tunaenda kuwahabarisha wajione kwamba sasa ni wakati mwafaka wanawake kujitokeza. Na nitoe wito kwa wanawake wenzangu nchi nzima, tuondoe haya mambo ya vyama, wanawake wa vyama vingine. Tuende habari ya vyama, twende tusimamie swala la wanawake, kwamba tunahitaji wanawake wengi waingie katika uongozi, hususan vitongoji, vijiji, mitaa, na hatimaye mwakani uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Kwa rais ndio hatuseme hapo. Kwa rais tumeshaamua UWT. Tumesema hakuna mtu mwingine zaidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na tutampigania kufa na kupona, na kura zake safari hii zitakuwa za aina yake, zitashinda asilimia, zitashinda kwa marais wengine wote waliopita, kwa sababu wapiga kura walio wengi ni wanawake, na mambo makubwa ameshatufanyia sisi wanawake, mambo makubwa ya utekelezaji wa ilani. Ukiangalia tulikuwa tuna shida mambo ya kujifungua. Sasa hivi zimejengwa zahanati, vimejengwa vituo vya afya, zimejengwa hospitali za mikoa, za rufaa, na vifaa tiba vimejaa kwenye mahospitali. Wanawake wanaenda wanajifungua. Wao kazi yao, wakina baba wakiwapiga risasi, wanawake kazi yao kwenda hospitali kwenye vituo vya afya wanajifungua kwa raha zote. Hakuna sababu ya kuto kumpigia kura Mama Samia, kwa sababu watu walikuwa wanajifungua wanafariki huko kwa kukosa huduma. Sasa huduma zipo, zimesogea, zipo karibu. Ukiangalia swala la maji, upatikanaji wa maji safi na salama kwa kiwango kikubwa amejitahidi Mama Samia, ameleta mpaka vifaa vya kuchimbia visima, mbali ya miradi mikubwa mikubwa hiyo ambayo ameianzisha, lakini magari ya kuchimba visima ili wanawake waweze kupata maji. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ana nia madhubuti ya kutaka kumtoa mama ndoo kichwani, na tayari utekelezaji umeanza. Kwa hiyo tuna kila sababu wanawake ya kumuunga mkono. Masuala ya elimu, sisi wote tumeona shule zimejengwa, mpaka shule za wasichana, shule maalum kwa ajili ya wasichana ili wapate elimu iliyo bora ya sayansi na hatimaye baadaye waje kuwa viongozi wa baadaye. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, na ndio maana tunasema sisi tutamuunga mkono na tuko naye Bennett, na ndio role model wetu sisi. Swala la elimu halina mwisho. Kama kazi ilishaanza kufanyika ni lazima kazi itaendelea. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba wanawake hao wanaendelea kufikiwa, si wanawake tu, hata wanaume. Wanaume nao wana mfumo dume, na ndio hao wanakwenda saa zingine kuwagharibu wanawake ili wanawake wasitokane na huo mfumo. Kwa hiyo kazi tutakayoendelea nayo ni hiyo ya kuendelea kutoa elimu. Tutawatumia wanawake wenzao ambao wameshapata elimu hiyo, hususan huko vijijini, watu wazima wale ambao wamepata elimu hiyo na wameelewa, basi tutawatumia hao kwenda kuendelea kuwaelimisha wanawake wenzao wale ambao bado hawajafunguka, wale bado ambao wana mila na desturi zile potofu. Kwa hiyo swala la elimu ni la niseme ni endelevu. Tutaendelea kutoa elimu hadi tufikie mahala wanawake wote tuwe sawa. Nawashukuruni sana, asante.